Da'wa ya mtu anapofariki. Hii inaitwa da'watul wadhima. Nini hukumu ya kuhudhuria da'wa au walishi kama huu? Walishi wa matanga kwa ufupi, lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili nyepesi inayofahamika na watu wote. Wanazuoni wanatubainishia katika masala haya hukumu mbili. Hukumu ya kwanza inayofungamana na chakula cha matanga. Matanga tamko la Kiswahili linalomaanisha chakula kinachopikwa siku ya kufariki yule aliyefariki au siku anapofariki Muislamu. Hukumu ya kwanza kulingana na hali ya kwanza. Na hali ya kwanza, idha kana at-ta'am yasna'uhu ghayru ahli al-mayit min al-jiran wal qaraba fahadhihi sunnah mustahabba. Ikiwa chakula kinaandaliwa, kimepikwa na watu wasokuwa watu wa maiti, chakula kimepikwa na aljiran, jirani ya maiti, chakula kimepikwa na qarabatu almayit, wale watu wa karibu wa yule maiti, wakawapelekea wale ahlul mayit. Sasa wewe umealikwa katika chakula kama kile, hal tujib hadhi da'wa? Aljawab naam, yajuz. Inafaa kuitikia mwito kama huu wa da'wa, na hadhihi alwalima mustahabba, na chakula kama hiki ni mustahab kwa mtu kadhalika kuitikia na kuhudhuria. Na dalil ya kwamba hii ndio hali inayofaa ni hadith ya Jarir bin Abdullah au Abdullah ibn Ja'far, afwan, hadith ya Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lamma tuwfiya Ja'far, siku alipofariki Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia watu, aliwaambia jirani zake wale jirani ya Ja'far bin Abi Talib na watu wake, aliwaambia isna'u ala Ja'farin ta'aman au isna'u li ahli Ja'farin ta'aman faqad ja'ahum ma yushghiluhum, watengezeni, watayarisheni watu au familia ya Ja'far, watayarisheni chakula kwa sababu wamekwisha kufikiwa na jambo ambalo linawashughulisha, jambo ambalo limewafanya wawe katika shughuli kubwa ambayo haitokuwa ni makini na uzuri kwao au fursa ya kupata kutengeneza chakula ili wale. Hivyo basi ukawa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii ni wale watu wa majirani na watu walio karibu wa yule maiti ndio wanaotengeneza chakula kuwapelekea ahli almayit, kwa sababu ya kwamba wamejiwa na jambo ambalo linawashughulisha na jambo ambalo limewafanya katika hali ya huzni na hali ya masikitiko. Hawatakuwa katika hali nzuri ati ya kutafuta vyakula na kutengeneza vyakula na kutayarishia watu chakula walioko pale sehemu kama ile. Kwa hivyo fi hadhi alhala inakuwa hadha ta'am mustahab, inafaa kwa ushahidi wa hadithi hii ambayo wanazuoni wameibainisha, na kadhalika maneno ya wanazuoni mbalimbali kama vile Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema wa uhibbu lijirani almayit wa qarabatihi, na napendelea sana kwa majirani wa maiti pamoja na wale watu walio karibu na maiti, an yasna'u at-ta'ama li ahli al-mayit yawma mautihi au lailatihi, watengeneze chakula cha yule maiti siku ya yule maiti kufariki au usiku wake, yani mchana wa ile siku anapofariki yule maiti au usiku wake, watu watengeze chakula ambacho watawapelekea ahli almayit, fa yat'amu minhu ma yushbi'uhum, ili wapate kula mpaka washibe katika chakula kile. Hukumu ya pili ya walima ya mnasaba wa mtu aliyefariki ni ikiwa kile chakula kinatengenezwa na ahlul mayit. Kile chakula kikitengenezwa na ahlul mayit, katika hali hii inakuwa kile chakula ghairu mustahabba, hakifai kile chakula, si pahala pake wala si kulingana na maadili na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya yamekuja katika maneno ya wanazuoni wa Kiislamu akiwemo Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ametaja Kwa wazi na bayana katika kitabu cha Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, akieleza ndani ya kitabu hichi Imam Nawawi rahimahullah ta'ala anasema wa amma islahu ahli al-mayit, ama wale watu wa maiti wenyewe wakitengeneza at'am, wakitengeneza chakula, wale watu wenyewe wa maiti wakitengeneza chakula, anasema falam yunqal fihi shay, katika kufanya jambo hili hakuna kitu ambacho kimepokelewa katika dalili, hamna hoja au dalili au shahidi uliopokelewa ya kwamba ahlul mayit, watu wa maiti wenyewe ndio wanaotengeneza chakula na kualika watu kuja kula. Kwa hivyo anasema watu wa maiti wakifanya hivyo inakuwa ni bid'a, inakuwa ni uzushi, ghairu mustahabba, ni jambo ambalo halipendekezi. Haya ni maneno ya Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu cha Al-Majmu'. Kwa hivyo kwa maana ya kwamba ikiwa walima utafanywa kwa munasaba wa mtu kufariki lakini chakula kimetengenezwa na ahlul mayit, fayakunu hukmu hadhihi alwalima bid'a ghairu mustahabba. Chakula kile kile lao kitatengenezwa na watu wasiokuwa watu wa maiti, ahlul mayit, wakitengenezwa na jirani, kitengenezwa na watu wa karibu, ndipo hali hii inakuwa kile chakula jaiza, kinafaa na watu wanaruhusiwa kula katika chakula kama kile, inakuwa mustahabba, bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyobainisha Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema fa inna dhalika sunna, kwa matamshi yake anasema fi'li hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fi'lu ahli alkhair qablana, na ni tendo la watu wema waliopita kabla yetu. Kwa hivyo unaona kwamba chakula ni kimoja katika hali kama hii, au kwa mnasaba wa mtu kuondoka duniani, yani maiti, chakula ni kimoja ambacho kinaliwa katika siku ile maiti anapoondoka duniani au usiku wake, lakini hukumu inakhtalifiana kwa kuzingatia tu kile chakula kimetoka wapi. Ikiwa kimetoka kwa watu wasiokuwa wa maiti, hukumu yake mbali, na ikiwa kimetokana na wale watu wenye msiba wenyewe, hapa ndio inakuwa kile chakula inaingia katika hukumu ya bid'a, hukumu ya ghairu mustahab chakula kile, wala wale wanaokula kadhalika pia hukumu hii inakuwa yote ni moja kwao, wanakula chakula ambacho asli yake ni uzushi na asli yake ni ghairu mustahabba. Haya ni maneno ya al-Allama al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kisha wanazuoni wakatoa hoja juu ya maneno haya kama ile hadithi ya Abdullah ibn Jarir al-Bajali radhiyallahu anhu inda Ibn Majah wa ghairi wa isnadin sahih, anna nabiy sallallahu alayhi anna Abdullah radhiyallahu anhu qala kunna na'uddu ijtima'a an-nas 'inda ahli al-mayt wa sani'at at-ta'am yawm dafnihi min an-niyaha. Ilikuwa tunahesabu na tunazingatia ya kwamba kule ule mjumuiko wa watu na kule kutengeneza chakula ile siku yule maiti anapofariki, wale watu wa maiti kutengeneza chakula ini minan niyahati, hiyo ni katika jumla ya niyaha. Na niyaha ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza, maombolezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza katika Uislamu. Kwa hivyo tukimaliza nukta hii ikhwani, tunatoka na mukhtasari ya kwamba chakula cha matanga kikitengenezwa na watu wa maiti kinakuwa ni makosa. Wale ahlul mayit wakitoa kile chakula wakiwapa Waislamu, jamani chakula hichi, ama mtu amekuja kati ya Waislamu inda ahli almayit akapewa kile chakula kimetengenezwa na ahli almayit, inakuwa ni makosa. Lakini pale pale pakipatikaniwa chakula ambacho kimeletwa na wasiokuwa ahlul mayit, aljiran na qaraba, inakuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo chakula ni kimoja, mnasaba ni mmoja, tofauti ya hukumu inatokamana na nani aliyetengeneza kile chakula. Tumefahamiana vizuri ikhwan?